Assalamu alaikum mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu tuzungumze kimichezo kama ilivyo ada. Moja ya mambo makubwa ambayo tunasubiria kuyatazama kwa hivi karibuni ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Mnyama anamwalika mwananchi kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mchezo ambao utapigwa saa 11 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kuna mengi ambayo yanaendelea kufikia siku ya dabi, ikiwemo punguzo la jezi kwa Simba Sports Club, jezi ambazo zinatumika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara kufikia shilingi 15,000 tu kupitia maduka ya Vunjabei. Unapata uzi wako mkali Jumapili na kwenda kumtazama mnyama akikipiga pale na wananchi, mchezo ambao wengi wanatamani kwa mchezo huo namna ambavyo utaisha kwa matokeo yao kwa timu ambazo wanazishabikia. Leo nazungumza na Ahmed Ally na hapa nilipo ni Vunjabei, sehemu ambayo unapata jezi ya Simba kwa shilingi 15,000 tu za Kitanzania. Na usisahau pia Vunjabei, sisi Mpenja TV tupa nguvu wewe mtazamaji za kukuletea habari kila iitwapo leo. Mwanamichezo, karibu sana, ungane na mimi mpaka atakapofika tamati. Nazungumza na semaji hapa Ahmed Ally, tuna mengi ya kufahamu kuelekea maandalizi ya dabi ya Kariakoo na ofa ya jezi. Karibu hapa katikati hapo kwenye chama lako tuonekane. Safi. Asalamu alaykum.
Mnyama. Simba. Abarikiwe mtu ambaye ametuchagulia jina hili. Simba.
Hilo goal ilitengenezwa kwenye kipindi ambacho Simba inakwenda kwenye mabadiliko.
Ya. Tulikuwa na Simba wetu wa long time. Of course tunammiss sana. Simba fulani hivi. Baadaye anangata.
Alikuwa ngati.
Huyo Simba ndo kampiga mtu goli 5. Huyo Simba ndo kamfunga mtu goli 6. Huyo Simba huyo ana hatari. Huyo Simba ndo kamfunga mtu goli 4. Kwa hiyo tukambadilisha tukamweka Mnyama. Bob Junior mwenyewe ana hatari.
Amechangamka namna hii.
Amenoga.
Mnakwenda naye huyu Jumapili Ahmed Ally.
Yap. Ana kazi kubwa ya kwenda kutupa furaha wana Simba na hatuna mashaka naye. Ameumbwa kwa ajili ya kutufurahisha wana Simba na hana kazi mbovu, anajua nini cha kufanya ili wana Simba wafurahi. Na tarehe 16 kwa maana ya Jumapili, sisi kama Simba tuko tayari kwenda kufurahia sababu ya sisi kuwa Simba.
Ahmed, kabla sijagusa sana kuhusu mchezo wa dabi Jumapili, hapa tulipo ndani kunafanyika jambo kubwa, punguzo la bei ya jezi kwa shilingi 15,000 za Kitanzania.
Yeah.
Vunjabei amefanya hivyo. Huko hapa ndani utatueleza namna ambavyo umeuona mwitikio wa wanasimba kuja kununua hizi jezi na kilichowasukuma nyie kuwarahisishia wana Simba kupata jezi kwa bei rahisi kama hii.
Kwanza ni bahati kubwa kwa wanasimba. Bahati kama hizi hazitokei tokei duniani. Jezi quality kama hii kwa shilingi 15,000. Can you imagine? Shilingi 15,000. 15,000 kwa maisha ya sasa hivi hata singlendi upati. Lakini unakwenda kupata jezi original, jezi ya mnyama kwa shilingi 15,000. Niseme tu hii ni bahati ambayo mwanasimba kama unaikosa basi ni jukumu lako kujilaumu mwisho katika maisha yako yote. 15,000. Sio unajua 15,000? Yes, hata Morogoro haufiki. Lakini 15,000 kwa mapenzi ya Vunjabei na wanasimba, kwa mapenzi ya Vunjabei kuelekea kwenye Kariakoo Derby, ameamua kupunguza bei kwa wanasimba ili kila mwanasimba apate fursa ya kununua jezi yake twende nayo uwanjani. Dhamira yetu kwenye dabi ya Kariakoo safari hii, Simba tutawale pale na nyekundu. Mara nyingi tumezoea Benjamin Mkapa huwa tunagawana nusu kwa nusu, nusu wao nusu sisi. Lakini safari hii tunataka Benjamin Mkapa asilimia kubwa ya mashabiki watakaoingia uwanjani wawe ni mashabiki wa Simba, na ndio maana tunafanya kila kitu kuwafikia mashabiki wa Simba. Sisi ndio tuko nyumbani, kwa hiyo tunahitaji kuwa wengi siku hiyo Benjamin Mkapa. Lakini watu wasije tu wamevaa vaa nguo zao. Ni muhimu kuja umevaa jezi ya Simba, tena jezi nyekundu. Hii ndio jezi yetu Simba, huu ndio utambulisho wetu Simba, hii ndio rangi yetu Simba. Na Jumapili tutakuwa tuko nyumbani sisi Simba, nyumbani tunavaa jezi yetu. Sisi ndio timu pekee ambayo tumedumu kwenye rangi yetu kwa miaka yote. Hivi sasa kuna timu nyingine mara amevaa kaniki, mara amevaa sanda, mara sijui amevaa nini, lakini Simba tumestick kwenye red color, tumestiki kwenye rangi yetu kwenye kila mechi kwa kufuata misingi yote ya kanuni za mpira wa miguu. Kwa hiyo mwana Simba, tarehe 16 vaa jezi yako nyekundu, njoo Benjamin Mkapa. Inawezekana na na utamaduni kama wangu, Ramadhani hii unavaa zako tu kanzu mwezi mzima. Sasa Unachotakiwa kufanya mwenye kanzu, usivue kanzu yako.
Mwenye kanzu kama wewe.
Vaa kanzu kama mimi. Njoo na kanzu yako, lakini juu weka nini? Juu weka nini? Weka mnyama mwekundu. Si umeelewa eh? Inawezekana vile vile wewe mtu wa mabaibui na nini na nini, vaa baibui lako vizuri, pendeza, juu weka nini? Jezi ya mnyama. Ninachokitaka siku hiyo tarehe 16 Benjamin Mkapa inakuwa ni nyekundu. Sisi ndio tuko nyumbani, na hiyo ni siku ambayo Simba tunakwenda kumkafini mtu. Sasa kumkafini mtu lazima uwe na nguo nyekundu. Ni siku ambayo Kukafini kuosha maiti, ndio kukafini.
Kafini ni kufanyaje?
Kwa hiyo siku nakwenda kumkafini mtu, nakwenda kumkamua mtu, nakwenda kumpelekea mtu pumzi ya moto. Niwaambie tu wana Simba ya kwamba hatutawaacha salama. Tuna ugwadu, tuna hamu kweli kweli ya kumfunga mtu. Tuna muda mrefu hatujamfunga na kiasi kwamba heshima yetu inapotea mjini. Unajua ukicheza ukicheka na kima utavuna mabua. Sasa kabla Simba hatujafika point ya kuvuna mabua, ni lazima tumwajibishe kima.
Sawa. Tangu mwaka 2019 ndio mara ya mwisho Simba Sports inashinda mbele ya wananchi. Kuna namna hii inawaumiza sana kichwani kuelekea dabi ya kesho kutwa tarehe 16.
Kuweka kumbukumbu sawa sawa, 2019 unayozungumzia ni kwenye ligi yes ya Tanzania, lakini tumewahi kumnyoa juzi tu hapo Kigoma tulimpelekea moto. Yes, inatuumiza sana kuona tumekaa miaka mitatu hatujapata ushindi. Lazima tuseme ukweli. Na sisi sio kama tunafurahia sana kumfunga Yanga. Kumfunga Yanga ni sawa na kumfunga Ihefu, sawa na kumfunga KMC, sawa na kumfunga Geita Gold, sawa na kumfunga Maji Maji. Yaani wote ni watu wa kufanana tu katika level hiyo. Lakini kwa nini tunapata shauku ya kumfunga? Kwa sababu hatujamfunga muda mrefu. Hata Ihefu usipomfunga muda mrefu atakuvimbia. Ndicho ambacho inatokea kwa Yanga. Hatujamfunga muda mrefu ndio maana anavimba. Sio kwa sababu tunahitaji furaha. Huwezi kupata furaha kwa kumfunga Yanga. Yaani unaipata wapi hiyo furaha?
Kawaida.
Ni kawaida. Ni timu ya kawaida. Kwa hiyo tunachokitafuta sisi Simba ni kwenda kutafuta heshima yetu. Mume anapomwadhibu mkewe huwa atafuti furaha, anatafuta heshima ndani ya nyumba. Ndicho ambacho Simba nakwenda kukitafuta siku ya Jumapili, na kwenda kumpelekea moto ili kumkumbusha kwamba we are Simba Sports Club, usituzoezoee, hatufanani na wewe.
Sawa. Ahmed, kuna clip ambayo watu wameitunza sana ukiwa airport, ulionyeshwa juzi na msemaji wa Young Africans Ali Kamwe, ukisema kwamba Afrika Mashariki timu ambayo inawasumbua sana mkikutana nayo ni Young Africans, na hili limekuwa linawafikirisha sana. Ile clip wanaitumia kama tuseme ni kama mfano wa kuonyesha maandalizi yao kuelekea siku ya dabi.
Swali lako refu sana. Swali lako refu, shakuelewa.
Sawa.
In fact ni kwamba sio wanatusumbua. Sio wana, yani kwa nini hatuwafungi? Sijui umeelewa eh?
Inakuwa kama njozi.
Wakati ni watu wa kawaida, kwa nini hatuwafungi? Yani kama Simba inaweza kumfunga Al Ahly 2 times, kama Simba inaweza kumfunga AS Vita bao 4, kama Simba inaweza kumfunga Horoya bao 7, kama Simba inaweza kumfunga Vipers ambaye ni mbabe wa Yanga ukampiga ndani ya wiki moja mara mbili, kwa nini Yanga? Sijui umeelewa. Yaani tunashindwaje? Yaani ni sawa na wewe Diego, mtoto mdogo wewe anakupiga. Yaani unajiuliza kwa nini? Kwa hiyo Lazima ikusumbue.
Lazima ikusumbue.
Alafu unaangalia nakosea wapi? Na Yanga anapata ushindi mbele ya Simba sio kwa ubora wake, ni kwa udhaifu wetu kama Simba Sports. Kwa hiyo kama Simba inachotumiza ni kwamba huyu mbona hana hadhi? Simba anaweza kafungwa. Tumefungwa na Raja Casablanca mara mbili goli 6, lakini hatukuwa na mashaka wala hatukuumia sana kwa sababu wao tunaamini kabisa wametuzidi level. Lakini huyu kwa nini yuko chini, yuko anatambaa, kwa nini anatufunga sisi? Ndio kitu ambacho kinatumiza. Lakini yote kwa yote, Jumapili tarehe 16 ndio mwisho wa mawazo yote, ndio mwisho wa kuwaza kwa nini anatusumbua sumbua, ndio siku ya kwenda kumpeleka. Na sisi tunapohitaji kumshikisha mtu adabu, huwa hatufungi goli moja goli mbili, huwa tunapeleka nyingi. Anakumbuka tuzoezoea katikati tukampa 5, akaja akakukuluka tukampa 4. Kwa hiyo hizo ndio aina ya dozi zetu huwa tunazitoa kwa mtu ambaye anatuzoea zoea.
Sawa.
Mchezo wa Jumapili, endapo mtafanikiwa kuchukua alama tatu nyie, mnajiweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuzidi kupata ubingwa kwa michezo ambayo itakuwa imesalia. Bado Yanga atakuwa na nafasi ya kutwaa. Endapo mtazipoteza alama tatu, Mwananchi atakuwa amebakisha alama mbili tu kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Njozi yenu hapo iko wapi kwenye huo msimamo wa Ligi Kuu?
Kwa sasa tunaangalia zaidi namna ya kumfunga mtu tarehe 16. Yes, akili yetu imelala hapo. Tumfunge mtu.
Hesabu pointi nyingi.
Yani hata kama tukimfunga hatupati kitu, yani sisi no sweat. Ili mradi tumemfunga mtu, tumemshikisha adabu, tumewafurahisha mashabiki wetu na tumemkumbusha wapi alipo. Na masuala ya kukumbusha watu Simba huwa tunafanya sana. Ihefu kabla ya mechi yetu na wao alikuwa anapiga sana kelele. Kelele nyingi.
Tunamtaka Simba, bado Simba.
Sasa hawa Ihefu hawa wameshashiba mpunga, sasa wanamtamani Simba. Tukaenda tukampa 5, tukampa 2. Ni kwa sababu alianza kelele za kujisahau yeye ni timu ambayo imepanda daraja msimu uliopita. Hata Singida Big Stars tumeenda kwao akapata sare, kelele kelele nyingi. Amekuja Dar es Salaam tumempa goli za kutosha, amerudi kwao tuli analima alizeti. Kwa ndicho hicho hicho nataka kufanya tarehe 16. Wala hatuangalia, yani hata wakisema TFF kwamba mkishinda hampati pointi, sisi tuko tayari, lakini mradi tumnyoe mtu. Semaji la matajiri, umekuja kufanya nini bwana? Aha.
K yule.
K Mzwanda ana hatari. Afrika. Na mashindano ya watoto unahesabia? Tuendelee moja.
Ahmed, utueleze maandalizi kiujumla yameshakamilika kiasi gani kuelekea mchezo huu mkubwa?
Ya maandalizi yanakwenda vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana wameingia kambini tangu siku ya jana saa 3 asubuhi, na jana tumefanya training katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena, na leo tena tumefanya mazoezi katika Mo Simba Arena. Kesho insha Allah tukiamka salama, siku ya Ijumaa tutafanya tena mazoezi mengine, na Jumamosi tutamalizia training yetu ya mwisho, na baada hapo tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya Jumapili yetu.
Taarifa ya nyota ambao watakuwepo na nyota ambao kama kuna ambao watakosekana.
Ya, mpaka sasa taarifa iliyokuwepo ni ya nyota waliokuwepo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nyota wetu wengi wapo kuelekea mchezo wetu huu, na hii inatupa amani kweli kweli kuelekea katika mchezo. Na tunaelekea katika dabi ya Kariakoo safari hii tukiwa na silaha mpya nne. Tukiwa na silaha mpya nne. Naomba nikutajie moja baada ya nyingine. Kwanza, silaha ya kwanza ni Pep Guardiola Juma Mgunda anakwenda kucheza dabi yake ya kwanza. Anakwenda kucheza dabi akiwa ni mtaalam wa kuwafunga Yanga, akiwa na Costa ameshawafunga mara nyingi tu na anajua namna pa kupiga. Kwa silaha ya kwanza ni Pep Guardiola, mwalimu Juma Mgunda. Silaha ya pili ni Robertinho. Robertinho anafahamu namna gani ya kuwanyoa Yanga, anajua vizuri tu, yani mtaalam. Ni silaha yetu ya pili, ni mechi yake ya kwanza ya dabi. Silaha yetu ya tatu ni Saido Ntibazonkiza. Tena Saido ana uchungu na hasira kweli kweli. Kwa hiyo anakwenda kuonesha kwamba yeye ni kijana mwenye uzoefu, maana walimuita mzee. Na silaha yetu ya mwisho kabisa ni Jean. Mungu Baba tufikishe salama siku ya Jumapili. Silaha yetu ya mwisho ni Jean Baleke. Jean Baleke anajua namna ya kuwafunga, alishawafunga sana magoli ya tikitaka, kama wanabisha tuwape clip. Jean Baleke yupo. Jean Baleke ana hamu na mechi hii ya dabi, ana usongo kweli kweli, anataka kwenda kuonesha ubora wake. Ameshafunga viwanja vigumu, mfalme wa tano huko Morocco. Sasa ni muda wa kufunga Benjamin Mkapa, kufunga dhidi ya Yanga, na yuko tayari. Na Jean Baleke ukikaa naye kambini, mazungumzo yake ni kwamba siku inachelewa, Jumapili inachelewa, kuna muda anakuza bana, hauna remote hapo forward ili tufike Jumapili haraka. Kwa hiyo Jean Baleke ni silaha yetu ya nne. Silaha ya mwisho, silaha ya tano, yuko pale mwamba mwenye mechi zake Clatous Chota Chama.
Wanasema kwenye dabi huwa ngai sana.
Jumapili tukutane. Kwenye dabi huwa ngai, si wanamchezea kishamba shamba, wanamkamia kamia. Wakifika pale wanaanza kumshangaa. Yaani wachezaji wakiingia pale kwanza wanaanza kumshangaa Chama. Kumbe huyo ndo Chama, the most paid player. Kumbe huyo ndo Chama. Kumbe ndo. Kwa hiyo wanaanza kumshangaa, mwisho wa siku wanaanza kumfanyia fanyia mavurugu, lakini kama wanacheza ball Kama Chama anaweza kung'aa kwenye mechi kubwa Afrika, anashindwaje kung'aa kwenye mechi dhidi ya timu kutoka hapo Jangwani tu, timu kutoka Kigogo hapo, anashindwaje? Yeye anashindwaje Chama? Lakini wakifika pale wanampamia pamia. Sasa Chama ni fundi boli na mafundi boli huwa hawapendi kuguswa, wanataka kucheza kwa nafasi. Ndio maana Chama anaweza boli ikiwa anakuja anakupisha namna hii ili upite, afu chukue mali. Mambo kugusana gusana kama mieleka sio aina ya Chama.
Sawa. Kuna kitu nataka nikuonyeshe ambacho kimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hiki hapa. Sijui umekiona?
Be right objectives watamkimbiza.
Jumapili sio kukimbia. Sasa hivi akifunga goli wanakimbia kwenye majukwaa. Jumapili ule filimbi tena yeye ji. Watu wanamkimbiza. Wafa mchezo na Yanga. Sio maana tunaangalia kwa mbali, tunawasikiliza.
Tunarudi kusikiliza.
Yaani tunaangalia.
Unajua kwa muda mrefu timu yao ikishindaga ni ya nyekezaji, lakini ikifungwa ni ya Mangungu. Sasa tunataka timu ya Mangungu irudishwe, wenye timu yao wapewe timu yao.
Kubwa hapo ilikuwa ni kocha Robertinho na kauli zake za objective, we play football, we attack.
Sawa, sasa jambo moja la mwisho kabisa la msingi, na hili ni muhimu, na hili ni muhimu, na hili ni muhimu wana Simba wakaliona kutoka Vunjabei.
Umeona lakini Ahmed,
Safari hii kwa muda mrefu tumekuwa tukipiga kelele tunahitaji bendera. Sasa Vunjabei amesikia kilio chetu na ameamua kutuletea bendera. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hizi zitakuwa na bendera zetu wenyewe original kuelekea siku ya mchezo. Bwana K, njoo.
Bei yake elekezi, bei yake.
Bei ni shilingi 10,000. Kwa hiyo unachukua bendera yako siku ya mchezo unapepea pale.
Namna hii.
Ehe, na hizi zitakuwa ni maalum kuelekea mechi yetu ya tarehe 16. Na baada hapo unatunza kwa ajili ya tarehe 22. Tuna matukio mawili makubwa, lakini kubwa zaidi ni tarehe 22. Bana kamata ile.
Ni bwana nyumbani.
Ehe.
Huu mfumo tuliona kule Raja Casablanca wanapeperusha namna hii. Jumapili tutaziona hizi.
Labda wewe kama umechelewa kuzaliwa, Simba tumeanza kupeperusha bendera muda mrefu kabla ya Raja. Ehe. Kwa hiyo hapa sasa kwa mtu yote ambaye anahitaji akifika duka la Vunjabei bali anataka bendera ya mnyama, unachukua bendera yako hapa, unakwenda unatafuta chuma chako mwenyewe.
Kama hicho.
Ehe, kama hiki wewe umeshiba lakini unachomeka hapa. Kwa hiyo uwanjani siku ile umeona.
Sio yuko hapo tuifunge.
Na hii ni kuonesha how much we are professional club na ni kwa namna gani tunawajali mashabiki wetu. Sio shabiki huyu kavaa kanga aenda ananing'iniza pale, unakuwa na bendera rasmi ya klabu. Kwa hiyo hapa ni bendera official kutoka kwa Kit Supply ya Vunjabei. Umeona bwana? Sasa hapo ushampelekea mtu moto za kutosha Jumapili, ameloa, hajielewi, anatafuta pa kutokea, alafu unafanyaje?
Jumapili unapeperusha.
Unapeperusha tu hapo Tunaimba tawaamini macho yao. Si umeelewa bana?
Nakuelewa vizuri.
Ake Mungu Jumapili ifike kaka. Jumapili ifike.
Unatamani kwa hamu.
Pakubwa mno ifike. Mwenyezi Mungu atufikishe salama, ndio la muhimu, na atulindie nyota wetu. Yes, atulindie dhidi ya shari ya watu na majini. Watu na
Ahmed, nikushukuru sana kwa wakati wako.
Tumemaliza bana eh?
Tumemaliza.
Sawa.
Nikutakie kila la heri kuelekea Jumapili.
Moja na K. Mnyama huyo.
Tuko hapa, mnyama na ana kombe la Afrika.
Mnyama huyo. Sasa hapa tuzungumzia masuala mengine. Hapa tunazungumzia mnyama. Jumapili tuna hitma.
Jamaa hitma.
Enda kumkafini mtu.
Hitma kafini.
Yani ni kila kitu kinafanyika Jumapili. Hatuachi kitu kaka.
Sawa.
Wenyewe njoeni tu uwanjani.
Muhimu. Muhimu. Sikia basi hapo mimi nifunge funge hapo, alafu semaji yupo hapa atazungumza naye. Mimi siwezi kuichukua hii.
Chukua tu.
Alafu nganing'inize kwangu.
Unaweka pale kwako unaning'inia.
Mlangoni wa dirishani.
Hizi rangi nyingine ni rangi za baraka. Yes, rangi za baraka ambazo zinaleta neema na riziki nyumbani na utulivu vile vile. Kwa hiyo unachukua hiyo unakwenda unaweka mlangoni kwako, mtoto akiamka anaona oh, anafurahi, maisha yanaendelea.
Namna hiyo. Sawa Ahmed.
Yes.
Bana, baada ya kilio cha muda mrefu kwamba tunahitaji tuwe na bendera zetu official sisi kama Simba Sports Club, hatimaye Vunjabei ambaye ni mtengenezaji wa vifaa vya Simba Sports Club amesikia kilio chetu na ametatua kilio chetu katika wakati mwafaka kweli kweli. Kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 16, Vunjabei ametuletea unyama kweli kweli, ametuletea bendera za kisasa, bendera original za mnyama Simba hizi hapa. Kwa hiyo yale mambo ya unaokota tu kitambaa chekundu uje upeperushe yamepitwa na wakati. Sasa unachukua bendera yako original unakuja nayo Benjamin Mkapa kwa shilingi 10,000 tu unapata bendera yako ya kisasa kubwa ya kujitosheleza, shilingi 10,000 katika maduka yote ya Vunjabei. Ukishanunua unaweka zako mjiti ama chuma, alafu unafanya kazi ya kupepea uwanjani. Kwa hiyo tarehe 16 Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, tumeshampelekea mtu moto, uwanja mzima unanyanyuka, unanyanyua kitambaa, bendera inapepea namna hii. Wana Simba joto pea, toa nini? Toa bendera jipepee, inapepea namna hii. Amechanganyikiwa hapo bwana Uto, hajielewi, pumzi za moto imeingia, bendera zinasambaa. Alafu ukimaliza bendera yako unaikunja, sababu ni bendera ya kitaalamu, unaikunja vizuri, unaweza kaiweka mfukoni ama kwa kutamba zaidi, sababu ushamfunga mtu unafunga zako namna hii, unaingia mtaani, unafika nyumbani, unaitunza. Tarehe 22 ina kazi tena dhidi ya Wydad Casablanca. Timu yenye raha hiyo, bendera nyekundu, rangi ya ushindi, rangi ya hatari, rangi ya mnyama. Njoo ukavunje bei uchukue bendera yako, ni shilingi 10,000, usiuziwe zaidi ya hapo. Ukifika Vunja Bei, maduka yote hasa hapa Sinza, bane nige bendera ya mnyama nikampepee mtu tarehe 16, unapewa bendera yako. Bane, bendera hiyo eh?
Hii hapa mzee. Unyama, unyama.
Hiyo hatari hiyo kaka.
Unyama kabisa.
Hiyo hatari hiyo kaka. Kunja vizuri. Kuna mtu ashanunua tayari hapo eh? Basi una hatari. Wewe una hatari kaka. Fresh.
Asante sana.
Asante.
Mwanamichezo huyo ni Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club, meneja habari pia tunasema hivyo kwa wadhifa wake. Tumezungumza mengi, kubwa ni kuelekea mchezo wa Jumapili dhidi ya Young Africans, dabi ya Kariakoo. Usisahau pia hapa kwenye maduka ya Vunja Bei, jezi wanazotumia Simba kunako ligi kuu Tanzania bara zimeshuka bei mpaka kufikia 15,000 tu ya Kitanzania. Ahmed amechagiza hapo, unajipatia jezi yako kwa bei ya shilingi 15,000 na kwenda uwanjani Jumapili kushuhudia mbungi la dabi ya Kariakoo likipigwa kwa namna yake. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo. Usisahau nguvu kubwa tunapewa na Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.